Ni kwamba huku taifa likishuhudia awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona, ukaidi wa Wakenya unaendelea kushuhudiwa.
Na mapuuza ya Wakenya yakizua wasiwasi, huku wizara ya afya ikiwataka Wakenya kuchukua jukumu la kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona.
Wanasiasa wanaongoza katika ukaidi wa maagizo, huku mikusanyiko na mikutano ya kisiasa ikiendelea kote nchini.
Na Ben Kirui anaangazia hatari inayokodolea Wakenya macho.
Munisalimie hewani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka kwa wanasiasa hadi kwa wananchi wa kawaida. Hii ndiyo imekuwa hali ya kawaida licha ya taifa kuendelea kushuhudia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Tayari ulimwengu unashuhudia awamu ya pili ya maambukizi hayo, nayo Kenya ikirekodi visa vya juu tangu janga hilo kuanza nchini. Lakini licha ya taswira hii ya kuogofya, Wakenya wanaendelea kukaidi maagizo ya kudhibiti msambao wa korona. Wanaoongoza ukaidi huu ni viongozi ambao wanapaswa kuwa kielelezo kwa jamii. Mikusanyiko ya kushangaza ikishuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Wizara ya Afya ikiendelea kuonya dhidi ya ukiukaji wa maagizo, huku madaktari walio katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya korona wakiwashutumu wanasiasa kwa mapuuza yao.
We'd like to tell the political leadership of this country that you need to support healthcare workers by downscaling this heightened political activity of mass gatherings without adherence to the COVID-19 protocols that have been set aside and set forth by the Ministry of Health.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe mara kwa mara amekuwa akiwataka Wakenya kuchukua jukumu la kujikinga na kuepuka mikusanyiko na mikutano ya kisiasa.
The spike we are witnessing has not just erupted out of nowhere. It has in part been triggered by wanton violations of containment protocols and advice from our experts.
This issue of personal responsibility would be taken at heart, because truly we are facing a major challenge.
Awamu ya pili ya maambukizi ya virusi imesababisha Rais Uhuru Kenyatta kuitisha kongamano la dharura na magavana wote wiki hii kuangazia madhara ya kulegeza baadhi ya masharti ya kuzuia kusambaa kwa korona. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.